Sasa bana, baada ya heka heka zote za shughuli za msingi ikiwemo kwenye kuchimba misingi huo, kujenga, upige boksi, usuke nondo, mine zege, baada ya hizo zote kuwa zimekamilika, hatua sasa iliyofuata ni moja tu, ni settings ya tofali. Kwa hapa tumeshaanza kujenga tofali, kwa maana kwamba kuinua kuta. Kuinua kuta kama mnavyoona hapo. Wakati tunaendelea kuinua kuta, kutokana na swala letu la muda, tukaona ni bora huku upande unaendelea kuinua kuta, upande mwingine unaendelea kusawazishwa kifusi, kwa sababu kifusi tunachokiona chote palikuwa pana jengo la zamani ambalo tulipolifumua, tulipolibomoa lote, ndio kifusi kimepatikana hicho ambacho tutakisambaza humo na kinatosha na huenda kikabaki kabisa. Kwa maana hiyo, hatua iliyopo sasa na inayoendelea hapo ni zoezi la usambazaji wa kifusi, na kazi kubwa rasmi iliyopo hapo ni ya ujenzi wa nyumba, ya kuendelea kuinua hilo jengo. Nadhani hili jengo unaloliona linainuliwa sio geni machoni mwenu, kwa sababu nimewaonyesha hatua zote zilizopita hapo, na sasa tupo hii hatua ya ujenzi wa jengo lenyewe, kwa maana kwamba ya kuinua kuta, ya kuanza kujenga ili tuweze kukamilisha ujenzi wa jengo letu. Nadhani nitaendelea kuwaletea hatua zote zitakazokuwa zinafuata, lakini hatua iliyopo kwa saizi ni hatua ya kujenga tofali moja moja kuzunguka jengo lote ndani na nje. Yaani setting ya tofali yote ikikamilika, baada ya hapo hatua itakayofuata ni kuanza kuinua nyumba yote juu, kuanza kuipandisha nyumba yote juu iweze kupanda juu, iishe kabisa na ikamilike. Na huko kote tutakapokuwa tunafika nitaendelea kujuza hatua kwa hatua, lakini hatua tuliyopo saizi ndio hii unayoiona hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Ikiwa na wewe utapenda kufanya kazi na mimi, usijali, tuliza mshono. Namba unazoziona hizo ndio namba za kuongea na mimi mwenyewe ninayoongea hapa. Karibu sana na nakutakia katika kazi njema na ufuatiliaji mwema wa video zangu nyingine zinazoendelea zaidi na zaidi. Shukrani.